Mnaelewa na nani sasa?
Kwanza kula nyama.
Mwanya amelala na hotpot kitandani usiku kuonyesha kwamba alijiandaa.
Ndugu yangu nilikuwa naona hapa kuchi.
Umenifurahisha ile. Ulikuwa unaomba kuja.
Usiku ulikuwa mrefu sana.
Okay, sawa sawa Mwanya. Unawazungumziaje kwa mashabiki ambao wako pembeni yako? Kuna Kiwale, kuna Mchome Mapovu. Leo hii wamekuja kukusapoti. Unawazungumziaje hawa watu wawili?
Wamekuja kunisupport? Yaani hao ni wanafiki sawa. Wamekuja kumsikia, wamekuja kutafuta udhaifu kwamba nyama zilikuwa ndogo.
Ndogo ama za kutosha.
Kwa walikuja kuangalia wakashindwa.
Zipo kweli? Waliokosa supu ni wangapi? Yaani wamekuja kuchukua data afu apeleke, lakini mwisho wa siku waulize kila kitu sikimeenda sawa.
Kabisa.
Nyama imeiva vizuri.
Yaani nyama za kutosha, chapati mimi nimepewa 5. Kwa hiyo
Yaani chapati tano kama ametuangaza tu. Chapati tano, lakini wenyewe wamepewa mbili mbili, sio wametupa tano.
Kwa nini tano tano?
Sasa nashindwa kuelewa bana.
Nyewe mlisema ni chache.
Wametupa chapati tano. Yaani namaliza tu supu wakaniletea na bakuli. Tena sio bakuli, hot pot imejazwa supu. Nikasema ya bwana,
Mlisema ni chache. Mau.
Yaani kiukweli ni chache.
Tano walisema ni chache. Ndio maana mkapewa chapati tano.
Yaani.